Mimi nilikuwa nataka sana Yanga qualify kwanza kwa nafasi na rekodi za nchi na Yanga wenyewe, lakini pili zingechangamsha hata ligi yetu zaidi, kwamba una timu mbili ziko katika mashindano makubwa kabisa ya vilabu barani Afrika na zinacheza ligi hiyo hiyo. Hii inawapunguzia Yanga shughuli za kufanya, kwa hivyo watakuwa wanabaki na ligi. Kwa namna moja ama nyingine unaipozesha ligi yetu kwamba kuna watu hawashiriki mashindano ya kimataifa kati ya wale Giants wetu na wengine wanashiriki. Tungekuwa na wote wawili wanakwenda huko, tungekuwa na shughuli nyingi za kufanya na rekodi zetu kama nchi zinazidi kuimarika na kupendeza zaidi. Lakini ndo mpira, siku nyingine unapata, siku nyingine upati, na haya yaliyotokea leo hatujapata. Hatukukosa, lakini hatukupata moja kwa moja.
Okay, neno lako kama mheshimiwa waziri kwa mashabiki wa klabu ya Young Africans pengine inaweza ikawa ni faraja kwa sababu kila mmoja alikuwa anatamani timu yake, timu ya Yanga iende katika hatua ya robo final. Of course ilikuwa ni kama mpango wa nchi pia.
Ukiamua kuwa mpenzi wa mpira wa miguu, tegemee chochote kati ya matokeo matatu ambayo tulikuwa tunayafahamu kama wapenzi wa mpira. Na tuliwapata safari hii sio ambayo tulikuwa tunayatarajia, na kama washabiki wa timu ama nchi, mpira wa nchi yetu hatukuwa tunayataka, lakini ndo mpira, hatuwezi kila siku kupata sisi. Yes.
Okay, kesho Simba anacheza mchezo wake wa mwisho, lakini mashabiki hawatakuwepo uwanjani, watakuwa pale Mwembe Yanga. Una nini cha kusema kuelekea kwenye mchezo huo licha kwamba tayari Simba ameshafuzu kwenda katika hatua ya robo finali?
Wangekuwa nakuja uwanjani ningewaambia waje kwa wingi kuishangilia timu, kwa sababu pamoja na kwamba wafuzu, lakini lengo ni kuifanya Simba iongoze lile kundi na ianzie ugenini katika hatua ya robo finali. Lakini maadamu tuna kale na tunatakiwa kuangalia mpira kutokea mbali, ni waombe tu waiombee timu yetu na wawatie moyo kwa namna yoyote ile ambayo watu wanaweza kuifikia timu na kuitia moyo, wafanye hivyo. Tuna nafasi nzuri ya kuongoza lile kundi na kuhakikisha hatua ya robo finali tunaanzia ugenini ili kuja kuitamatisha nyumbani. Lakini hali kadhalika nikiangalia ile kombe la shirikisho na zile timu zilizoko, kuna uwezekano kabisa wa Simba kulichukua kabisa. Kwa hivyo ndo mpira una matokeo yoyote, lakini uwezekano kwamba Simba wanaweza kulichukua ule upo. Kwa hiyo waendelee kuiombea timu yao, na tumezuia kwenye mchezo mmoja, tutakuja na adabu nyingi kwenye mchezo unaofuata wa robo fainali ya pili ambao utakuwa unafanyika hapa kama tutakuwa wa kwanza, na tutaendelea kuiunga mkono timu yetu.
Okay, ukiachilia mbali hili, kwangu mimi swali la mwisho, baada ya taarifa ya CAF kuhusiana na mashindano ya CHAN, imewapa nafasi gani kama serikali kuendelea kuboresha maandalizi kuelekea kwenye mashindano ambayo yatafanyika mwezi Agosti sasa baada ya kutoka Februari?
Si tulikuwa almost tuko tayari, tulikuwa na kwenye maandalizi yetu tuna asilimia karibu 90 na kitu. Vitu vichache tu vilikuwa vimebaki na vyote vilikuwa vimeshafika nchini, ni vya kusimikwa tu. Kwa hiyo wanatupa nafasi katika yale maeneo ambayo tulikuwa tunaona tungeweza kufanya vizuri zaidi, ni kuhakikishia tutafanya vizuri zaidi. Na la pili, unajua ukiwa kama mwandaaji una maeneo mawili ya kujiandaa nayo. Kwanza ni kuandaa kama mwandaaji, lakini kuandaa timu yako kama mshiriki sasa. Kwa hiyo tunachokwenda kufanya sasa, pamoja na kuhakikisha miundombinu yetu kwa ajili ya CHAN haiharibiki, lakini hali kadhalika tutahakikisha kwamba tunakuwa na timu bora ambayo inaweza kuleta upinzani hasa kwenye CHAN. Ile CHAN na lenyewe haliko nje kabisa ya uwezo wetu, tunaliweza.
Okay, shukrani sana mheshimiwa.
Asante.
Asante sana kwa muda.